Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania na katika nchi ya Zambia, hususani katika mji wa Lusaka, ni kuhusiana na stori kubwa ambayo kwa sasa inamuhusisha mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba akitokea RS Berkane iliyopo nchini Morocco, ambapo taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji huyu hajaridhishwa na mazingira yaliyopo katika nchi ya Morocco, kwa sababu ukiangalia vyakula, ukiangalia mazingira, yani hali ya hewa, bila kusahau ushirikiano na wachezaji wenzake. Wachezaji wenzake wamekuwa wakimtenga. Hii ni kutokana na sababu ambazo zinaelezwa kwamba mchezaji huyu aliweza kusajiliwa kwa fedha kubwa. Kwa hiyo masuperstar wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane wameweza kumwekea roho ngumu mchezaji Clatous Chota Chama kwa sababu wanaona kwamba ni mchezaji wa kawaida, kwa nini asajiliwe kwa fedha zote hizo na wao ni mastaa wa RS Berkane. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Chama mara baada ya kuona vitu kama hivyo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, basi akaamua kuanzisha mchakato wa kuvunja mkataba na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Na mpaka sasa tunavyoongea ni 90% ambazo zinaonyesha mchezaji huyu tayari dili lake la kuvunja mkataba linaelekea ukingoni. Na ifahamike, katika siku za karibuni tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutoka nchini Tanzania ikaelekea katika nchi ya Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu kikosi cha Simba kikafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS dhidi ya timu ya soka ya Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, ifahamike wazazi wa Chama, yani baba mzazi na mama mzazi, waliweza kutembelea hoteli ambazo wachezaji wa Simba waliweza kufikia katika mji wa Lusaka uliopo Zambia. Tukisema mwamba wa Lusaka tunamaanisha Zambia, ndio sehemu ambayo mji huo wa Lusaka uliopo, ambapo ndipo Chama anapotokea. Sasa mara baada ya wazazi wa Chama kutembelea hoteli walizofikia wachezaji wa Simba, waliweza kupata wasaa wa kuzungumza na wachezaji wa Simba. Sasa story iliyopo ni kuhusiana na wazazi hawa kuongea na uongozi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia kwa makini katika video yetu, huu ni baba mzazi akiwa na viongozi wa Simba hapa, akiwa na Cletus Magori, bila kusahau akiwa na Barbara Gonzalez, ambapo huyu ndiye mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na alikuwa akiongea inavyosemekana kwamba ni dili la mchezaji wake Clatous Chota Chama kutua katika nchi ya Tanzania. Ndio maana Simba wameweza kutumia wasau kuongea na baba mzazi wa Clatous Chota Chama. Sasa mara baada ya Simba kumaliza maongezi na baba mzazi wa Clatous Chota Chama, kwa upande wa Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuposti picha ikimwonyesha baba mzazi akiwa nao viongozi wa Simba, kisha kwa chini wakaandika caption na usema hivi: viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba wakiwa na baba mzazi wa Clatous Chota Chama. Kwa pembeni kuna kiimoji ambacho kina tabasamu. Ukiangalia kwa makini, hii inaonyesha kwamba Clatous Chota Chama kwa sasa ni mnyama kwa mara nyingine tena. Lakini kuna post nyingine inasema hivi: Simba ni sehemu ya familia ya Chama, wakimaanisha kwamba Chama tayari ni mwana Simba. Kwa wale wanaojua za ndani kabisa watakuwa wameelewa huu msemo, yani Simba ni sehemu ya familia ya Chama. Na baada hapo tena uongozi wa Simba ukaendelea kusema hivi: baba mzazi wa Clatous Chota Chama akiwa mwenye furaha baada ya kukutana na viongozi wa klabu hii, ikionyesha kwamba baba huyu ana furaha kubwa sana kwa sababu anaamini mwanaye Clatous Chota Chama atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo story ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo sana na imeweza kutrendi sana. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, baba mzazi wa Chama vile vile naye kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba ameenda kuitembelea klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kumlea mwanae Chama na kumfanya awe star mpaka kusajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, baba huyu amekuwa na furaha kubwa sana mara baada ya kukutana na viongozi wa Simba. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mzee Chama Clatous huyu mzee Chama mwenyewe ana furaha sana akiamini kwamba mwanae katika dirisha dogo atajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni, unasubiri kumpokea Chama ukiwa mkoa gani? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.